Tukirudi nyuma kidogo, so bila kupoteza muda, tukirudi nyuma kidogo kwenye darasa la jana tulizungumzia kuhusiana na introduction ya cryptocurrency kwa ujumla ilivyoanza na kuijua cryptocurrency kwa ujumla ni nini na inafanya vipi kazi. Then after hapo tuliona mfumo mzima, tuliona baadhi ya sarafu, tuliona baadhi ya fursa zilizopo kwenye crypto. Kwa hiyo tuliangalia tu kuna vitu kwa uchache, lakini hatukuingia in deep zaidi, lakini tulipata mwanga wa kuielewa sasa crypto ni nini na inafanya vipi kazi. So leo tutaenda kuendelea na kuangalia how mtu anaweza akaanza cryptocurrency na nini. So before hujaanza, hujafanya chochote, unataka kufahamu kwamba tunapoenda kufanya crypto au kuanza crypto au kufanya kitu chochote ndani ya crypto, kuna vitu viwili ambavyo unatakiwa kuvifahamu. Kitu cha kwanza unatakiwa kufahamu kuhusiana na apps ambazo apps hizo sasa unatakiwa kufahamu kitu ambacho kuna kinaitwa wallet na kitu ambacho kinaitwa exchange, kwamba wallet ni nini na exchange ni nini. So hivi vitu viwili unatakiwa kujua na kuvitofautisha ili uweze kupata concept na jinsi gani na kujua jinsi gani vinafanya kazi. Tukianza kitu cha kwanza ambacho ni exchange. Tukizungumzia exchange ina maana ni application ya app ambayo unaweza ukaipata. Ngoja nitashare screen ili niweze kunania hapo kuelezea vizuri. Yaani hapo screen yangu itaonekana. So tukizungumzia exchange, yani moja kwa moja kwenye App Store, Play Store. So ni application ambazo unaweza kuzipata tu kwenye kifaa chako chochote kama unatumia Android au iPhone. So uka download tu exchange. So tunaposema exchange tunajumlisha kundi la application ambazo hizo ndo exchange zenyewe. Kwa maana tukisema exchange, so ni application moja inaitwa exchange. So tunaposema exchange ina combine exchange nyingine nyingi ndani yake ambazo mfano wake, kwa mfano kuna exchange moja inaitwa Binance, hii hapa juu. Ambayo hapa Binance ni moja ya exchange ambayo utaipata. Please naomba kujiandaa na kichwa umezima mic yako na hii screen inaonekana hapo nilivyo share na sauti inasikika. Kwa ukiingia ndani ya App Store au Play Store ukaandika Binance itakuja itakuwa na muonekano kama huu. So hii ni application ambayo inatumika katika masuala ya cryptocurrency na hii ndio inaitwa exchange. Kwa nini tunasema exchange? Exchange tofauti wake, na hapa natofautisha kati ya wallet na exchange ni nini. So naielezea kwanza exchange. Exchange ndani yake ina combine vitu mbalimbali, ambapo ndani ya exchange pia cha kwanza ni sehemu ambapo unaweza kutunza pesa, unaweza ukaitoa hiyo pesa yako iliyopo kwenye simu ukaipeleka mpaka kwa crypto, na utaiwekaje kwenye crypto? Unaweza kuweka kwenye moja ya application ambayo ni kama hii Binance, unaweza ukaweka pesa. So hapa ameweza kutuonyesha baadhi ya vitu ambavyo unavipata ndani ya exchange. Exchange ina combine vitu vingi, unaweza ukaziona coin ambazo tunazizungumzia. Kwa mfano hii hapa ndio ya kwanza ndio Bitcoin, then hii hapa ndio Ethereum, na hizi ni coin mbalimbali, sijui BNB na Solana na nini. So hizo ni aina ya crypto coin mbalimbali, lakini huu ni muonekano wa chart. Chart inakuwa inaonyesha ile coin kwamba kuna kipindi fulani ilikuwa na thamani ndogo, then imepanda, kuna kipindi ilikuwa na thamani kubwa, then imeshuka chini. So hivyo ni vitu ambavyo tutavipata ndani ya nini, ndani ya exchange. So kwa nini exchange? Exchange ni kitu ambayo imecombine vitu vingi ndani, yani ina zile features za tofauti tofauti. Lakini tukija kwenye wallet, wallet yenyewe inakuwa na vitu vichache, lakini exchange inakuwa ina vitu vingi na ndani yake ina fursa nyingi. Muonekano wa kushafungua exchange yako itakuwa inaonekana kama hii. Kwa hiyo mara ya kwanza ukifungua haitakuja kama hivi, itakutaka ufungue account. So hatuwezi tutaweza kuelekezana kila kitu. Cha msingi make sure kama unafungua account yako, ingia tu hata YouTube utapata video ambazo zinaeleza kufungua account ya kufungua exchange, maana ni vitu ambavyo ukipata maelekezo tu mwenyewe unaweza kufungua. So mimi naelekeza jinsi ya kutumia. Hii hapa ndio exchange yako, ukifungua mara ya kwanza itakuwa na muonekano kama huu na itakuwa inaonekana kama hivi. So hapa juu itakuwa inasoma balance. Kama una balance kwenye kwa mfano kama umeweka labda dola 10, dola 100, dola 1000, unaweza kuweka kiasi chochote. Na maana kama hapa hivi kwa dola 0.44 ambayo ni sawa na TZ shilingi sijui ngapi.
Sijui ni sawa ina TZ shilingi ngapi, sijui 1,100 ngapi, sijajua. So unaweza kuweka kiasi chochote kwenye wallet yako, umeona. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo itasoma total balance ya nani yako. Hii ambayo inaonekana hapa ni sehemu pa kudeposit. So kama unataka kuweka pesa katika hii hapa exchange yako, then hapa hivi hii ni referral. So hii unaweza ukashare kwa mtu ambaye atakuwa anatumia link yako kujoin, ukawa pia ni moja ya fursa pia, ukawa unaingiza yani commission ya pesa fulani kwa kushare tu maybe link yako. Lakini kuna mambo ya trading bot, kuna hii kitu hapa inaitwa peer to peer trade, hapa mo tutakutana na vitu vingine vingi. So nachojaribu kukuelewesha concept nataka uipate ni kwamba exchange imejumlisha vitu vingi ndani yake. Yaani tunakuta screen yangu inaonekana vizuri, naona kama mtandao kidogo una shake. Hello?
Unasikika, teacher.
Hello?
Yes, oh, tunakupata teacher.
Je, screen inaonekana?
Hapo bado haionekani. Hapo inakuja.
Imeishia wapi? Maana kuna muda mtandao ulisumbua hivi. Imekata wapi? Kipindi naelekeza nini? Nauliza screen imekata kipindi naelekeza kisehemu gani ili niweze kuendelea au nirudie hiyo sehemu, maana mtandao ulipata shida kwangu.
Ilikata pale ambapo ulikuwa unaelekeza namna kuweza kudeposit hela kwenye hiyo nani credit.
Okay. Okay, so itabidi nirudie huku. So kama nilivyokuwa nimeelekeza kwamba unapo download au unapokuwa nayo hii exchange na utaipata tu kwenye, unaweza kuandika Binance kwenye Play Store yako au App Store, ukawa umeidownload na umefungua account yako. So maana baada ya kufungua account yako itakuwa na muonekano kama huu. Kwa hiyo hivi ni baadhi ya features ambazo utakutana nazo, kama hapa utaonyeshwa balance, si kudeposit na vitu vingine vingine ambavyo unaviona huku mbalimbali, lakini huku chini watakuwa wanakuonyesha coin mbalimbali, kwa mfano hapa hivi coin ambazo zimepanda sana kuliko zote, hapa coin zilizoshuka sana kuliko zote, then hapa kuna ambazo ziko top, so zile ambazo watu wanazitrade sana au zinashikana pamoja. Kwa maana unaona hapa kuna Bitcoin, sio kuna BNB na kuna hii Ethereum, umeona. Then hapa unaweza hii ya kwanza unaweza kuziweka hizi wewe kama unataka zile coin ambazo unataka wewe unaziona kila mara. So hii ni kama tu unaweza ukaziwekea wewe mwenyewe. Then hapa hivi mbele ni coin ambazo ni mpya ambazo zimelistwa kwenye hii exchange. So tukisema exchange tunaonyesha ni kitu ambacho ndani yake kinakuwa kina muonekano wa vitu vingi, umeona. Lakini tutakapoenda kuangalia wallet utaona wallet inakuwa haina vitu vingi na vitu tu ina vitu vichache ndani yake. Then tumeona hivi, lakini huku ndani yake kuna fursa mbalimbali. Ndani ya exchange mtu anaweza akafanya, unaona hii hapa peer to peer trade. So hii hapa ni soko la mawakala mbalimbali ambapo ukitaka kuweka pesa ndani ya exchange yako unaweza ukaingia hapa. Kwa mara ya kwanza inaweza kuwa imekuletea dola sijui na nini. So unaweza ukaja hapa juu hapa ukachange na ukaweka ukaandika hapa hiyo currency ukaandika Tanzania then ukaset. Kwa hiyo unaweza kuta imeweka tick kwenye dola labda kwenye nini. Kwa hiyo utaweka kwenye utaandika hapa Tanzania, utaset Tanzania ili wapate mawakala wa Tanzania. Kwa hiyo ukiangalia hapa hivi hao wote hawa ni mawakala wa Tanzania ambao wanaweza kukuuzia crypto au ambao wanaweza kuwekea crypto kwenye akaunti yako, hawa wote. Kwa maana sio wakala mmoja wala wangapi, mawakala wako wengi. Wewe unachagua tunataka umtumie yupi. So unaona kila wakala na rate yake, na anauza dola moja kwa 2800, 2200 ngapi hivyo. Then hapa hivi hao ni mawakala wanaonunua. Kwa mfano umeshapata faida unataka uuze crypto zako, unaweza kuja hapo ukasell ukauza. Hao ni mawakala wanaonunua, umeona. Kwa hiyo maana ukimuuzia Yeye atachukua crypto zena atakutumia pesa. Sema kuna wakala, huyu hapa ni wa M-Pesa, huyu hapa ni wa nini. Kwa hiyo anaweza ukitaka kuconvert pesa yako kuitoa kwenye M-Pesa au Tigo Pesa, unamcheki wakala anakuuzia crypto. Ukitaka umeshapata faida sokoni, unataka kuirudisha katika pesa ya kawaida ili ukafanya mambo yako mengine, unaweza ukaja hapo ukauza kwa wakala muda wowote. Sasa utaona hapa mawakala wako wengi, kwa hiyo utachagua yupi ambao unataka kumtumia. So hivyo ndivyo tunavyojiwekea pesa wenyewe kwa kupitia hawa mawakala kwenye akaunti zetu za crypto. So hii soko linaitwa peer to peer trade. Ndio maana nilisema huku pia kuna mawakala ambao wanaweza kukuuzia crypto muda wowote, saa yote. Na maana hapa ukienda una inbox tu hapa hivi mnawasiliana, zini mnafanya muamala, unalipia zini anakutumia. So ni sehemu salama ambayo mtu hawezi aka yaani ukalipia afu usipate huduma au usipate zile pesa zako, hapana. So kuna security moja wanayoitumia hapo, kwa baada ya kulipia kuna jinsi ambavyo pesa kule kwake zinafungwa, anakuwa hawezi kufanya chochote anachotakiwa kukifanya, yeye ni ku approve tu zije kwako, zini mmemaliza biashara. Kwa hiyo usalama unakuwa ni mkubwa zaidi. Ya, hiyo ni hichi kipengele tu nimekieleza. So hivi vipengele vyote vina, ukitaka kuvielewa in deep kuna somo lake, lazima yani uvichimbe ili uelewe. Mimi sema nitaelekeza juu juu ili upate tu concept. Sasa tukija hapa hivi sehemu ambayo imeandikwa more, so huko tunakutana na vitu vingi. Hivi tunavyoviona hizi zote tunazoziona nazozipeleka hivi, hizi zote ni fursa ambazo zipo ndani ya exchange. Unaweza ukafanya, yani unaona kwa kipengele tu kamoja haka, sijui haka, sijui haka, sijui haka, ni kitu ambacho unaweza ukawa na inacho hicho tu peke yake na ukawa unaingiza pesa. Kwa hiyo ina maana zote hizi nilisema kwamba zilikuja zikatengeneza fursa nyingi. So hizi zote ambazo unaziona hapa ni fursa ambazo watu kwenye crypto wanafanya na wanatengeneza pesa. Ambapo fursa mfano namba moja ndio hii hapa. Hii ni fursa, watu wanatengeneza pesa. Hii ni peer to peer ndio ama wakala sasa wameamua kuwa mawakala, ina maana hawauzi dola kwa rate ile ile, wanauza kwa juu kidogo, kwa wanapata faida. Unaweza kufanya copy trade, yani hivyo tunavyoviona, sio kuna hiyo future trade ambayo nilisema hii ni iko the same sana na watu wanaofanya forex, inafanana fanana. Unaona kuna hii spot trade nilizungumzia jana. Umeona mambo kidogo ni mengi huko kwenye hizo option mbalimbali ambazo nimezionyesha hapa. Kwa kuna option vingi vingi. So kuna mambo ya mining, kuna mambo ya kufanya staking nilizungumzia hii hapa. Zile kuna hii na hiyo pia ni fursa, unaona. Kwa hiyo fursa huku ndani zipo nyingi. Lakini pia huku hawa Binance wana moja hii hapa inaitwa Binance Academy Course. So unaweza ukaingia hapo ukasoma ukapata knowledge mbalimbali, inaeleza eleza kuhusiana na mambo ya crypto. So ni sehemu moja pia unaweza ukapata madini mbalimbali kuhusiana na crypto. So mambo ni mengi na tunapoizungumzia exchange. Ndio maana nimesema kidogo inakuwa imecombine vitu vingi. Na zote hizo ni fursa tu mtu anaweza kaamua afanye nini. Then tukija hapa chini ambapo pameandikwa market. So hapo market ni sehemu ambapo utakutana na coin. Hizi ni coin mbalimbali ambazo tulikuwa tunazungumzia jana, hapo hoja kuziona. So coin inakuwa inaonekana kama huu, utakuta hii BTC ni kifupi, wanakuwa wameziandika tu kwa kifupi. Kwa mfano hii ni Bitcoin, hii inaitwa BNB Smart Chain, hii inaitwa Solana. Wameziandika tu kwa kifupi, ila ukifungua unaweza ukaliona jina lake kabisa kabisa, ukajua hii ni coin gani na vitu kama hivyo. So ukishaifungua kwa mara ya kwanza, kwanza itakuonyesha chati. Chati ina maana hii chati inakuwa inaonyesha mwenendo wake kwamba kuna muda ilipanda thamani, kuna muda ilishuka thamani, kuna muda ilipanda thamani, kuna muda ilishuka nini thamani. Kwa chati inakuwa inaonyesha ule mwenendo wake. Kama tulivyokuwa tunasomaga mashule kule, unakuta sijui chati ya wanafunzi sijui walifaulu, kipindi chati ilipanda, kipindi wanafunzi walifeli sana, chati ikashuka. So ni mfano wa chati kama hizi ambazo zinakuwa zinaonyesha mwelekeo wa nini wa soko jinsi linavyoenda. Then tukiachana na chati, hapa chini kuna option ya buy na sell. Ina maana unataka kuinunua hii coin ya Solana, ina maana unaweza kaja hapo ka buy kwa tayari umekwisha kuwa na hela kwenye account, ukawa umenunua Solana kwa ajili ya kusubiri ipande thamani ili uweze kuuza. Kwa mfano hii ni coin moja wapo ambayo mimi pia ninayo, nimenunua, nimeshikilia na thamani yake kila ikipanda na natengeneza faida. Lakini kuna hii hapa hii option ya kuuza, ina maana baada ya kuwa umepata faida unaweza ukaja sasa hapo ukasell. Yaani ukisell ina maana unatoka sokoni sasa, unazichukua zile hela zako kama tayari za kwenda, kama unataka ukaziuze kwa wakala ili ukazi withdraw ukaendelea mambo yako mengine. Kwa hiyo ni mfano tu hapo kama unaweza jinsi ambavyo inaonekana ukifungua coin yoyote chart na jinsi gani unaweza kubuy na jinsi gani unaweza uka sell. So hii hapa sehemu ya trade ni sehemu sasa ambako utakutana na fursa mbili hapa ndani yao, na almost sio mbili, ni nyingi, lakini mimi nitazungumzia mbili. Ya kwanza kuna hii hapa spot trade na kuna yani spot trade future. Okay, kama future hapa ipo. Nitazungumzia kwanza future trade. Nitazungumzia spot trade. Spot trade ni aina ya trading ambayo mtu ananunua, kama nilizungumzia jana, ni mtu ambaye ananunua. Unaona kwa mfano kama hii hapa, tukiangalia price ya hii coin moja ya Solana Ni dola 147. Kwa hiyo unakuta kwenye spot mtu anakuwa na mtaji mkubwa maybe hata dola 1000. Alafu kitu ambacho anakuwa anakifanya anainunua hii kwa mfano chini sasa hivi imeshuka kidogo, sababu kuna muda kama mchana hivi ilikuwa imepanda mpaka dola 157 hivi 56. Kwa hiyo ina maana anakuwa anajua kuzifuatilia token sana, ni course yenyewe pia kusoma uielewe. Ukishaielewa ina maana unakuwa unajua kuzifuatilia token na tabia zake, kwamba inaonekana muda fulani kuna hii token huwa inashuka thamani, muda fulani huwa inapanda. Ina tabia, kwa mfano kama coin fulani ya BNB huwa inafanya hivyo, kama kipindi cha weekend na kipindi cha nchi fulani zikiamka
Mkuu, skrini imepotea.
Halo, sauti yangu haisikiki au changamoto ni nini?
Ulikuwa usikiki, ila hapo saizi umeanza kusikika. Maskini ilikuwa imepotea.
Hapo iko vizuri, si ndio?
Eh, hapo uko vizuri.
Okay. So nilikuwa naelezea hapo kwamba hii aina ya fursa ya spot trade ni mtu anakuta ananunua sarafu ikiwa na thamani ndogo sana, anakuja anaiuza ikiwa na thamani kubwa. Kwa mfano kama hapa anakuwa anajua kucheza na hizi coin, kwa mfano hapa anainunua hii hapa sasa hivi iko sijui dola 147, anakuwa anajua kabisa hii kufikia kesho au kufikia mida fulani usiku hii itapanda thamani yake. Zaidi akishainunua anasubiri baada ya dola 1000 anasubiri ya kufika mpaka hizo mida unakuta anakuwa na faida ya dola 100 au dola 200 au dola 300. Zina anatoka zake sokoni anatafuta sarafu nyingine ambayo unajua na yenyewe inacheza cheza kama hivyo, yani kuna muda inashuka, kuna muda inapanda. So anakuwa anatoka na faida zake ndani hata ya masaa 4, masaa 5, ameuza zake dola 100, dola 200, zina anatoka. So ndio aina ya spot trade. Au ndio mwingine anakaa nao token hata labda kwa siku 2, siku 3, lakini anakuwa anatumia mtaji mkubwa ila anatengeneza asilimia ndogo na anaondoka. So anakuwa anajua kucheza na hizi token. So trade jinsi inavyofanyika ni inatengeneza faida kwa njia tu ya kununua ikiwa na thamani ndogo, then kuuza ikiwa na thamani kubwa. Hiyo ndo spot trade. So tukija kwenye future trade ambayo ipo hapa hivi chini, tuzungumza, tukija kwenye future trade hii hapa chini, hii sasa ndio ile ambayo nimewambia ipo the same na watu ambao labda wanafanya zile trading za forex, umeona nyinyi ya sijui na buy sijui na long na ina sell ku short sijui na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna muda unaweza kutengeneza faida kwenye ikiwa inapanda juu, lakini ukatengeneza faida kwenye ikiwa inashuka, mambo ya leverage sijui ya nini. Zote hizo fursa zinapatikana hapa. So unaona haya mambo sijui close na nini, vitu ni vingi. Watu wanaofanya haya mambo wanaelewa. Mimi sifanyagi future na nini, so nakuelekeza tu hizi fursa. So hii ni moja pia ya fursa ambayo inapatikana ndani ya nini, ndani ya exchange. So hiyo ni exchange, lakini pia hapa mwishoni kuna wallet, na maana wallet ndo wallet yako ambapo kama umeweka pesa zako ukija hapa utaona zinasoma na itakuonyesha kama kuna muda zimepanda au zimeshuka, itakuonyesha zipo kwenye kundi gani, zipo kwenye kundi la N, kwenye kundi la funding, zipo kwenye kundi la future, itakuonyesha hizo pesa zako zipo katika kundi gani, umeona. Itakuonyesha coin yako unayoimiliki ni coin gani na vitu vingine vyote. Hapo kuna hizo option nyingine nyingine na nini. So hii ndio exchange, hizo ina vitu vingi ndani yake. So huo ndio mfano wa nini, wa jinsi exchange ilivyo. Sasa tunaondoka kwenye exchange zipo nyingi sana, nimeeleza mfano hiyo moja, kuna nyingine hii hapa inaitwa Max kwa wapi hapa. So na yenyewe ni exchange na yenyewe ina sifa zake kama unavyo, ila isema tofautiani sana, na yenyewe unakuta ina mambo kama yale, itatuonyesha coin mbalimbali, itatuonyesha bei, itatuonyesha vitu kama hivyo, lakini pia kuna sehemu za trade, sijui market, future trade, itatuonyesha option za wallet na yenyewe ina vifursa fursa ndani, sijui reference na nini na nini, sijui launchpad, vitu kama hivyo vipo ndani ya nini, ndani ya exchange. So exchange inakuwa na muonekano kama huo. Kwa hiyo nimetoa hizo mfano ya maisha tu, eti zipo hizo peke yake, zipo exchange nyingi, lakini hiyo Binance ndio ile exchange ambayo ni strong sana, yani watu wengi wanaiamini na wanaitumia. So huo ndio mfano wa exchange. Tunakuja katika wallet. Wallet ni nini na ipoje? Ukiingia katika kifaa chako tu ukaandika wallet, wallet zipo nyingi, Wallet moja ambayo ni Trust ambayo na mimi pia naitumia inaitwa Trust Wallet. Trust Wallet hii hapa. So hii ni Trust Wallet. Huu tunaweza nikauita ni mkoba wa kuhifadhia pesa. Kwa hiyo kwenye exchange kule, kumbuka tumeona ina vitu vingi. Tunaenda kuona kwenye wallet tutakuta kuna vitu vichache sana ndani yake. So vyote hivi ni vifaa ambavyo unaweza kutumia. Wewe unaweza kuamua utumie exchange au utumie wallet. Je, nitaenda kuifungua hii Trust Wallet ili uweze kuenda kuiona. Kwa hiyo pia utafungua account yake hivyo hivyo. Utafungua account yake ya ambapo ukishafungua account kwa mara ya kwanza itakuwa ina muonekano kama unavyoiona hii, umeona. Ina maana hapa juu itakuonyesha balance, lakini itakuwa na sehemu unaona hii send, inamaanisha kama unataka una dola hapa, yani tayari una crypto unataka kumtumia rafiki yako au kumtumia mtu mwingine, unaweza kumtumia kwa hii option ya send, lakini pia unaweza kupokea. Ukibonyeza hapa kupokea, tumezoea ili mtu akutumie pesa kwenye mambo ya kawaida ya namba za simu, au anakuomba namba yako ya simu sijui na jina. Huku tunatumia njia ya address. Wewe utamuuliza tunataka nitumie coin gani, Bitcoin. Sasa unakuja hapa kwenye Bitcoin, sasa una copy hii kitu inayoitwa address. So hii address ndio kama namba yako ya simu. Unapomtumia mtu anaweza akaitumia hii address kwa kutumia pesa au kutumia hizo crypto na zikafika hapa ndani ya wallet yako. Hata wakala akitaka kukuwekea pesa kwenye wallet, ina maana atakuomba pesa kwenye wallet yako. Kwa hiyo tunatumia njia ya address huko inatumika address. Kama nilivyozungumzia kipindi naelezea pale mwanzo kwamba huku mtu huwezi kumtambua kwa picha wala kwa sura, lakini atatambulika kwa address. Mimi address yangu ni hii, nitumie pesa. Umeona? Ile address ndo inakuwa inaonyesha kile kiasi cha pesa na kila kitu, lakini mtu hawezi kujua huyu ni nani, anamiliki kiasi fulani na nini, kwa sababu inachoitambulisha wallet ni zinavyokaa zinakuwa ni namba namba kama hivi unavyoziona hapa. So hata mtu ukimpa ya kiskani pia anaweza akatumia pia kutumia pesa. Kwa kama mtu anakutumia, lazima ujue anakutumia coin gani, uchague coin ambayo anataka akutumie, sina akikutumia utaweza kuingia kwenye wallet moja kwa moja. So ni aina ya wallet ilivyo. So hapa nikumbuka nimesema nimeishia hapa kwenye kuelezea ku receive, na maana kama unataka kupokea, lakini pia unaweza kubuy. Kubuy ina maana hapo unaweza kujinunulia crypto wewe mwenyewe kupitia njia za kibank. Tunajua siku hizi kuna zile njia za Visa, Mastercard, sijui na nini. Pia unaweza ukaja hapo ukajinunulia crypto mwenyewe bila kutumia wakala wala bila kumtumia mtu yoyote. Ina maana pesa zako zitakuwa zipo kwenye Visa, Mastercard, then utaingia hapo utachagua unataka kununua coin gani, utaweka kiasi ambacho unataka uweke dola 10 kwenye akaunti yako, then utatumia hizi njia hapo, utafuata tu maelekezo. Unaona hapa kuna njia ya Visa, Mastercard, then utaweka maelekezo sijui Visa Mastercard yako namba na nini na nini, then atakata pesa. Halo? Screen bado inaonekana au imekata?
Imekata.
Inaonekana.
Screen bado inaonekana au imekata? Inaonekana? Halo?
Inaonekana.
Kwangu, imekata.
Inaonekana screen bado?
Imekata.
Halo, naomba nijue kama screen inaonekana ili niendelee. Ah, okay, kama imekata.
Inaonekana mkuu,
Imekata kwa.
Sasa mbona anachanganya, lazima inaonekana, wengine anasema imekata.
inaonekana hapo umeweka dola 109 au hujaweka hivyo?
Ndio nimeweka hivyo. Na sasa hivi nimeweka, sasa hivi nimebadilisha pia inaonekana bado.
106, 106.
Screen inaonekana sasa, unaona sema haionekani, nashindwa kuelewa changamoto ni. Hebu jaribu baba.
Itakuwa labda network upande wake.
So hapa itakuwa network ya hapo, unaweza ukaweka kiasi chochote zenu ukaingia hapa ukafuata tu maelekezo, na vitu vya kufuata maelekezo, ukabai na unaona wanakuguide zenu kama umejinunulia crypto mwenyewe bila kutumia njia hiyo ya wakala, yani ukajinunulia mwenyewe hela wanakata kwenye Visa Mastercard yako pale, ukatengeneza ya Tigo Pesa, ya M-Pesa, kwa mfano Tigo anakata kwenye simu moja kwa moja na nini. Kwa hiyo pesa imetoka kwenye simu yako mpaka ukaweza kujinunulia crypto mwenyewe. Lakini pia hapa hivi kuna njia ya kuuza. Hapa pia unaweza ukaja kama umeshapata sasa, unataka uziuze, yani unataka labda umeshakuwa na hela hapo unataka uzi withdraw, urudishe kwenye pesa ya kawaida, unaweza ukaja hapa hivi ukauza kwa njia hii. Sema utofauti wa hizi njia kidogo zinakuwa zina makato makubwa kidogo tofauti na kununua kule nilipoelekeza kwenye peer to peer trade kule kwa mawakala wa Tanzania nilipoonyesha, kwa sababu hizi ni njia za kibenki za nje, sio za Tanzania, kwa hiyo kidogo makato yake yanakuwa ni juu kidogo, lakini mawakala kule kidogo kunakuwa kuna nafuu. Lakini hii ni njia pia ambayo ni salama zaidi. Kumbuka hapo unajinunulia mwenyewe bila kupitia mikono ya mtu mwingine, lakini kuna kule ni salama, yani wewe utachagua tu wapi unataka ufanye. Maana mimi nakuelekeza njia zote. Hii ni history tu na kuonyesha kama kuna muda uliweka ulitoa na nini, haina maana sana.
Ukikuja huko chini tunaziona coin mbalimbali, tunaiona hii ni Bitcoin, tunaiona hii ni Ethereum, tunaona hii ni Ton, tunaona hii hapa ni Ethereum, hapa ndio Ethereum, hapa ni BNB na coin zingine. So tukiachana na coin, kuna kitu fulani hapa inabidi nikielekeze, ndio tunakimbia kweli kweli, ambacho nataka kukifahamu before sijaelezea. Katika cryptocurrency kuna vitu viwili, kuna kitu kinaitwa coin, kuna kitu kinaitwa token. Tukisema coin inamaanisha tunamaanisha ni sarafu mama kama tunavyoisema hii hapa Ethereum, inamaanisha ni sarafu inayojisimamia yenyewe, haihitaji blockchain au kitu kingine chini yake ili kiweze kusimama chenyewe binafsi. Kwa hiyo unakuta iko inajisimamia yenyewe. Lakini tukisema token unakuta ni zile sarafu zinazotengenezwa chini ya coin mbalimbali. Kwa sababu gani? Ni sawa sana, nitolee mfano kitu kimoja. Leo hii tuseme kuna chombo cha habari fulani, labda kwa mfano, nitolee mfano labda chombo cha habari cha Wasafi. Alafu itokee leo mtu ameanzisha media yake, labda ni redio tu ndogo, umeona? Alafu ile redio haiwezi kupaisha zile sijui mawimbi ya set, haiwezi kupata matangazo na nini. Kwa hiyo itokee ili iweze kuyapaisha yale mawimbi, ili iweze kupata baadhi ya vifaa, inabidi ikaungane na isaidie baadhi ya vitu, umeona? Kwa kwenye kuungana pale tunaweza tukaita ile pale ni token, kwa sababu imeshindwa kusimama yenyewe, lakini imetumia mgongo wa kitu kingine ambacho ni kikubwa kinajisimamia chenyewe kama chenyewe ili kuweza kufanya kazi, umeona? Sasa huko kwenye crypto pia, tukisema ile Wasafi tunaweza tukaifananisha na coin, ambapo coin kwa mfano, mfano wa coin ni kama hii BNB, hii BNB, Ethereum, umeona, hii BTC, hii Matic, hizi ndo mfano wa nini? Ndo mfano wa coin. Ndio sasa tukazifananisha labda na mfano ni kile chombo cha Wasafi. Kile chombo kingine ambacho kimekuja kutengenezwa ambacho hakina uwezo wa kujisimamia chenyewe tukakiita token. So token ndio unaona kwa mfano kama hii hapa. Hii. So umeona ina picha yake lakini imewekwa ka nembo hapa ka BNB. Unaona hii hapa ina picha yake nchi imewekwa ka nembo. Kwa hiyo hizi ambazo zinakuwa ziko zimetengenezwa kutokana na mgongo wa huyu ambao tunamuita sasa ni mama, yani kama vile kitoto kimezaliwa kutokana na coin. Hapo tunapata kitu ambacho kinaitwa token. So token unakuta ni kitu ambacho kimetengenezwa chini ya nini? Chini ya coin, yaani hakiwezi kikasimama chenyewe binafsi. Ndio unaona hapa mbele yake inakuwa imeandikwa BNB Smart Chain, sijui BNB Smart Chain, unakuta imeandikwa Ethereum. Lakini coin kama coin ukuti na hivyo vimambo mambo, unakuta yenyewe tumejisimamia yenyewe kama yenyewe na imeandikwa jina lake. Basi. Kwa hiyo huo ndio tofauti kati ya coin na token, na nimeuelezea kwa sababu katika trading ya shit tunakwenda kujifunza huko tunakuwa tunadili sana sana na nini? Na token, hatudili na coin kabisa, tunadili na token. So lazima hicho kitu ukielewe. So hizi ni coin, haya ni majina yake kwa ufupi, lakini hizi chini ni price. Kwa mfano hapa Bitcoin moja thamani yake ndio dola 60,000, Ethereum moja thamani yake dola 2,900, Prism lazima Toni dola 6, Ethereum dola elfu hivyo. Yani hapo wanakuwa chini wameweka balance, lakini hizi nyekundu na green zinakuwa zinamaanisha hiyo sarafu imepanda au imeshuka thamani. Kwa mfano hizo hapa tunaweza hii imeshuka thamani kwa 3%, hii imeshuka kwa 3%, kwa 2%, kwa 2% mbili, hii imepanda kwa 5%. So hizi ni asilimia tu. Then huku kwa mfano kama unamiliki hizi coin huko anakuwa kama umeweka hata dola 1 dola 2 zitasoma. Kama umeweka dola 10 zinasoma. Kama huna balance ina maana itaweka 0. Kama ukifungua account yako mara ya kwanza itakuwa inasoma 0. Kwa hiyo ukiweka tu umeweka coin kama kwenye BNB au kwenye nini, balance zako zitasoma hapa. So hii ni wallet, tuna ina yale mambo mengi sijui nini na nini na ina vitu vichache tu. Lakini tukija hapa hivi, hapa kuna sehemu ya kuswap ambayo ina maana kuswap ni kitendo cha kubadilisha kwa ni aidha ni coin moja kwenda coin nyingine au sarafu moja kwenda sarafu nyingine. Mara nyingi tunaifanya kwenye coin, umeona? Au sio sana sana, sio kwenye, tunaifanya kwenye coin wala sio kwenye token. Kwa mfano hapa nataka ubadilishe coin ya Ethereum iwe coin B, umeona? Kwa hiyo hapa ndo unaweza kazi exchange. Kwa mfano unataka ukakara shida yako ni Ethereum, kwa hiyo unaweza kazi exchange hapa bila tena kumtafuta mtu mwingine tena akusaidie. Kwa hiyo ni sehemu ya kuswap, kuswap tunazibadilisha, tuna exchange. Haya, huku kuna hii so hapo utakutana na vitu sijui ya staking nimeweka kuzungumzia, ni yenyewe ni moja ya fursa iliyopo ndani ya wallet huku. Lakini pia hapa hivi mwishoni kuna hii. So hii naweza nikasema ni kama browser au Google ya hapa. Na hapa ndipo tunapata site mbalimbali ambazo zinatumika kwa ajili ya kununua na kuuza shitcoin au memecoin au token mbalimbali ambazo zimeanzishwa. Kwa hiyo ukitaka kujua kwamba, kwa sababu tunapofanya trading ya shitcoin au memecoin, ndio maana tumezungumzia wallet kwa sababu inafanyika ndani ya wallet. Lakini katika exchange hauwezi ukafanya hiyo trading. Exchange inafanya vile vitu ambavyo tumevizungumzia kule. Kumbuka kwenye exchange tutazungumza kitu cha trading ya memecoin wala ya shitcoin. Kumbuka nimesema kule mtu atanunua tu coin itapanda thamani, yaani nimeweza fursa zingine, sio staking, sijui nini na nini. Lakini kule hatuwezi tukapata trading ya nini, trading ya shitcoin. Trading ya shitcoin ndio tunaipata ndani ya wallet pekee. Narudia tena, trading ya shitcoin haifanyiki ndani ya exchange, lakini inafanyika ndani ya wallet peke yake, wala hauwezi kuifanya sehemu nyingine yoyote. Kwa kama una haihusiki kabisa, ila kinachohusika ni nini? Ni wallet. Mtu ambaye anafanya trading anataka kujifunza jinsi ya kutumia wallet, wala sio jinsi ya kutumia exchange. Jinsi ya kutumia exchange unajifunza kama unataka kufanya fursa zilizoko ndani ya nini? Ya exchange, au kule upatumie katika njia ambayo utakwenda kununua sarafu zako kule kwa wakala, zile baada ya kununua unaweza kuzituma. Kuna njia ambayo unaweza kuziwithdraw hela zitoke kule zije hapa kwenye wallet, au unazo kwenye wallet unaweza kuziwithdraw zitoke hapa kwenye wallet ziende kule kwenye exchange. Ni vitu tu ambavyo tunatumia hizo address kutuma na kupokea. So hapa utakutana na site mbalimbali ambazo zinatumika kwa ajili ya kuuza na kununua. So katika hizo site mojawapo kuna site moja inaitwa PancakeSwap. So unaweza kuja ukaiandika hapa juu hapa hii sehemu ya kusearch. Utaandika hapo pan. Hii ni site ambayo inatumika kwa ajili ya kuuza na kununua. Kwa mfano leo hii nataka nikanunue shitcoin fulani au nikaiwekee pesa hiyo shitcoin ili ikipanda thamani nipate faida, inabidi nitumie hii site. Au nataka nimeshapata faida nataka niuze, inabidi nitumie hii site. So kitu cha kwanza, Trust Wallet ni special kwa ajili ya wale watu ambao wanafanya trading upande wa coin moja ambayo inaitwa BNB. Ina maana ukifungua kwa mara ya kwanza itabidi hapa hivi uchange kuwe kuna hiyo BNB network ambayo ndio hii hapa ya kwanza. Yeah, kwa hiyo BNB ni special sana katika hii wallet kwa sababu inafanya vizuri katika upande wa network hiyo ya BNB. Unapokuja kwenye network zingine kama Ethereum au katika kwa coin zingine nitaelekeza pia wallet zake. Kwa hiyo hapa utaweka hiyo connect kwanza wallet yako. Utakuta mara ya kwanza itakuwa iko disconnect. Mara ya kwanza itakuwa kama hivi ukifungua set mara ya kwanza. Kwa uta click hapa hivi ili uconnect. Unaona? Utakuja hapo ukisha connect, iko connected utaona itaonyesha kama hivi. Haya, baada ya hapo sasa ina maana pesa zako huku lazima ziwe tayari umeshaweka pesa zako kwenye BNB, umeona? Umeshaweka pesa hii hapa chini kutakuwa kuna shitcoin yako ambayo unaenda kuinunua, then utakuja hapa chini uta swap. Hivyo ndio jinsi ambavyo tunafanyaje, tunanunua. Ina maana juu inakuwa ile sarafu ambayo tayari ina pesa, then chini tunaweka hapa shitcoin ambayo kuinunua. Tutaenda kuangalia shitcoin unaweza kuipata wapi na utaiweka wekaje hapo jinsi ya kuuza. Lakini hapa ndio jinsi ambavyo tunavyonunua. Kwa hiyo unakuja tunaweka hapa sarafu yako, unaona click hapa hivi. Unaweza ukaja hapo ukaiandika jina au ukaweka address yako, then ikafunguka. Unaweza kutumia mfano bai hapa shitcoin yetu, hadi ukishaiweka inakuja inakaa kama hivi. Kwa baada ya hapo utaweka hapo maximum zero, utaenda utanunua. Unataka uuze, umeshapata faida. Ina maana unachokifanya ni vice versa. Hii si iko chini ile sarafu ambayo yani shitcoin ambayo umeinunua ambayo ni token sasa. Hii ni coin. So unataka umeshanunua labda imepanda, umepata faida, unataka sasa urudishe faida yako katika BNB ili ukai withdraw ipewe katika pesa ya kawaida. Unachokifanya sasa hivi hii hapa unaipandisha juu. Kwa hiyo kumbe muda wa kununua ile sarafu yenye pesa zetu ndio itakuwa juu, lakini muda wa kuuza ile sasa ambayo tunaiuza ndio inakuwa juu. Unaona? Kwa hapo utaklik hapa katikati itapanda juu, utaweka maximum na maana utakuwa nazo tayari ushazinunua. Ukika maximum then utakuja utaklik hapo, utakuwa kuna neno limeandikwa swap, then ukiswap inakuwa umeshauza. So mimi balance yangu ni zero, ndio maana siwezi nikafanya hivyo kwa vitendo. Ina maana ukiwa na balance hapo utaweza kuuza na utaweza kufanyaje na utaweza kununua. Kitu kingine ambacho tutakao kukiseti hapa, kuna kitu hapa kinaitwa slippage ambacho utaingia hapo, unaona kuna hii setting. Hii ni setting ambayo tutakiwa kuifanya ndio tukapata changamoto katika kuuza na kununua kwako. Then utakuja unaona hapa kuna namba imeandikwa slippage tolerance. So hapa usikuchanganye sana wala usicomplicate sana. So mara ya kwanza wewe itakuwa iko hapa hivi kwenye 0.5. So hiyo 0.5 katika token nyingi, ukiwa unafanya miamala ya token nyingi huwa haisupport. Kwa hiyo njoo hapa unakuwa kuna ka option ka mwishoni kabisa hapa. Kabonyeze, ukishabonyeza hapo andika 30. Ambao hii ni slippage ambayo inakuwa paired sana na token mbalimbali. Kwa hiyo ni vigumu sana kukataa kuuza katika token nyingi. Kwa hiyo hii setting hapa utakuwa umemaliza. Please andika, naomba mniambie, hata mniambie, maana mimi siwezi kujua nipo huko naendelea kuelekeza. So ikiwa hapa ukishamaliza kufanya hiyo setting, na maana haitakupa changamoto katika kuuza na kununua. Na hivyo ndio simple jinsi ambavyo tunaweza tukainunua shitcoin au tukauza. Nimeweka jinsi ya kutumia wallet, lakini maana nielekeze pia na jinsi gani zinanunuliwa. Kwa sababu kesho ndo tutaenda kuiangalia hizo shitcoin zenyewe ni nini na unaweza kuzipata wapi, lakini nadhani nimeelekeza tu kwa juu, umeweza kuona jinsi gani tunavyozinunua na jinsi gani tunavyoziuza. Kwa hiyo unaweza kusema eti kule kwenye Binance nitanunuaje? Umeona kwamba hichi kipengele cha kuuza na kununua kinapatikana huko ndani ya nini? Ndani ya wallet peke yake. Na zipo site nyingi, sio nimeelekeza tu hii moja, zipo nyingi ambazo ukishauza pesa zako ukirudi kwenye wallet unazikuta. Ukishanunua ukirudi kwenye wallet unakuta. Kwa mfano kama ulikuwa una muda huo una coin yako ya BNB umeweka pesa zako hapa, ukishanunua ndio maana utaona zimepungua hapa, zimeenda kwenye hiyo token ulioinunua. Ukishaziuza zirudi hapa, utaona tena zimerudi hapa. Hivyo hivyo na kitendo cha sekunde.
Baada tu ya kuswap pale zitakuwa zimerudi. Kwa hivyo ndivyo jinsi ambavyo tunanunua. Kwa hiyo tutakuwa ukifahamu tu ni una deal na network gani. Skrini imekatika au bado ipo? Mtandao unasumbua kweli. Hello?
Tunakusikia, tunakusikia.
Mlete haraka.
Ipo.
Imekatika au inaonekana?
Inaonekana mkuu.
Ah, okay. Kwa hiyo ukitaka unataka kujua kitu kimoja. Kwa mfano kama wewe deal na Trust Wallet, inabidi pesa zako ununue hii coin ya BNB kwa ajili ya kufanya trading ya hizo shitcoin za BNB, wala usiweke coin nyingine. Utakuwa ununue hii kwa wakala. Yaani wakala unamwambia kuuzia hii inaitwa BNB Smart Chain, na kusisitizia kwa sababu BNB zipo mbili. Kwa hiyo usije ukaenda ukanunua kwa ikosea yenyewe, unaona inakuwa ina alama nyeusi. Hivi vitu pia vinahitaji umakini, maana vinahitaji knowledge sana. Ukifanya mistake utakuwa umepoteza pesa. Kwa hiyo hii hapo kwani kama unataka kufanya trading hiyo ya nini? Ya BNB. Kwa hiyo kwa mfano unataka kununua, utaifungua hii, then utakopi hapa address ya receive, hii ndio utamtumia wakala ila kutumia pesa na zitaingia moja kwa moja hapo kwenye wallet. Kitu kingine, hivyo ndio jinsi ambavyo tunanunua na kuuza. So hapo ni upande wa BNB, kutoka kufanya trading ya shitcoin ambazo ziko upande wa BNB. Sasa wallet nyingine ambayo unaweza tukaitumia, kuna wallet inaitwa Phantom. So hapa nazungumza upande wa network ya Solana. Okay, Phantom na yenyewe pia utaipata kama nilivyoenda tu kule Play Store nikawa naandika, na hii pia utaipata hivyo hivyo. Utaingia kule. Okay, nitoe hapa. Okay, Phantom na yenyewe pia ukiingia kule kwenye exchange yako ya kwenye Play Store au App Store uta download. Kwa mara ya kwanza ukidownload itakuwa ina muonekano kama hivyo. Ukishaifungua sasa kwa mara ya kwanza utakuwa unasema tu balance zero na nini, kwa muonekano wa mara ya kwanza, zile kutakuwa kuna coin hapo ya nini ya Solana. Sasa kuna shitcoin pia ambazo zinatengenezwa upande wa network ya Solana ambazo zenyewe ni shitcoin tunazitrade kwa kipindi hiki. Kwa maana hii wallet itabidi uwe nayo. Ukishakuwa nayo mambo ni yale yale tu kama kule, umeona? Mambo ni yale yale, sijui jinsi ya kureceive, kusend, then hapo unataka kujinunulia mwenyewe, hapa itasoma balances, ni coin mbalimbali hapa chini. Hapa ni kama una pesa zitasoma. Kwa mfano unavyoona kama mimi labda kwenye account pia unaweza kuwa nazo nyingi. Sio lazima uwe na account moja, unaweza kuwa nazo nyingi. Kwa mfano mimi hapa labda na dola 576, ina maana inakuwa inaonekana na labda unaonyesha unamiliki hizo sarafu ngapi na vitu kama hivyo. Nadhani kitu kingine hapa hivi kitu nani kinachofuata hapa mbele, hiki hakina maana kizazi hapa cha kuswap. Ina maana kuswap ni kama kule kule kama unataka kubadilisha sarafu coin moja kwenda coin nyingine. Unaona kama nilivyokuwa naelekeza kule jinsi ya kubadilisha coin moja kwenda coin nyingine. Lakini tutapokuja kwenye issue ya kununua hizo sasa token za au hizo shitcoin ambazo ziko kwenye upande wa network ya nini ya Solana, site zake pia. Kumbuka kule kuna PancakeSwap, huku pia kuna site zake kwenye hii network ambayo ndio hii hapa site inaitwa Jupiter. So hii hapa pia utaitumia. Mambo yani ni yale yale, kwa sitaelezea sana. Na hiyo pia utabidi uconnect. Baada ya connect account juu itatakiwa ipo Solana namba ipo chini, kuona hii exchange ikae juu, ambayo ndio sarafu yenye pesa yako. Nje hapa. Okay. Wanatakiwa ikae hivi juu, zaidi hapa chini sasa unaweza ukaweka hiyo shitcoin yako ambayo unaenda kuinunua. Oh, sorry. Hapo tufanye unaenda kuinunua shitcoin inaitwa hivi, na maana unaweza ukaiweka hapo chini, ukaweka kiasi ambacho unaenda kununua ukawa umeinunua, au ukaweka maximum kama unataka kununua kwa chochote au kwa kiasi nusu na nini, ukawa umenunua. Ukitaka una exchange inapanda jana nilikuwa nimeona. Yeah. Na maana hii site ndio inatumika kwa upande wa network. Ningetamani nielekeze na kwa upande wa Ethereum. Yeah, lakini muda wetu unakimbia kweli kweli. Kwa hiyo hizi naomba tuishie hapa kwenye hizi wallet mbili ambapo nadhani tumeona jinsi gani muonekano wa wallet ulivyo. Tumeangalia wallet upande wa trading ya Solana, lakini tumeangalia wallet upande wa trading ya nini? Tunaposema trading sikuchanganya, ni kitendo cha kununua na kuuza sarafu kwa faida. Tumeangalia na upande wa network ya BNB ambayo tumeiangalia hii hapa Trust Wallet, lakini pia tumeiangalia exchange. Umeona kunazo site, ni vitu vingi ambavyo vinahusisha hizi, lakini tumeangalia hivyo vitu. Lakini pia unaweza kujiuliza sasa, kesho tutaenda kuangalia hizo shitcoin zenyewe ni nini, zipoje na wewe unaweza ukazipata. Kuna exchanges, kuna site zingine ni special kwa token mbalimbali. Kwa mfano kuna hii inaitwa Coin Market Cap. So hii ni special, unaona huku ndani kunazo coin nyingi sana, unaona. Kwa huku unaweza ukawa unatumia kwa ajili ya kupata sarafu mbalimbali za crypto au kuziona au kuzijua na vitu.
Kwa hiyo naomba leo kwanza tuishie hapo kutokana na muda, nikaribishe maswali. Nikaribishe maswali. Nadhani kesho tutaendelea sasa kwa kuangalia hii ndipo. Kwa nikisema nifanye summary ya kitu ambacho tumekizungumzia, kwa kweli leo tumeanza tukazungumzia kwamba hau mtu akitaka kuanza ni vitu gani anatakiwa awe navyo, na kitu cha kwanza tukasema kwamba anatakiwa afahamu kwanza kati ya exchange na wallet. Tukiangalia exchange yenyewe ni nini, na tukaona ni application ya ni exchange, tukaangalia exchange moja ambayo inaitwa Binance jinsi gani ilivyo na ndani yake tunaona nini, tunapata nini, kuna fursa gani zilizoko ndani yake. Tukaziangalia zote, tukaangalia pesa mtu ananunuaje, anaje pesa katika wallet yake na exchange yake. Lazima tukuje tumetoka hapo tukaiangalia wallet, lakini tukaangalia kwenye wallet tunakuta vitu vichache, lakini pia tukaangalia utofauti kati ya coin na token, na tukaangalia pia hizo token zipoje na coin zipoje. Lakini tukaangalia unapotaka kuanza kufanya trading ya shitcoin tunazinunuaje na tunaziuzaje. Tukaona site ambazo zinatumika kwa ajili ya kununulia na kuuza, tukakubaliana kabisa hizo zinapatikana ndani ya wallet peke yake wala sio ndani ya exchange. Kwa unapotaka kufanya trading ya shitcoin inabidi udili na wallet peke yake wala sio exchange. Kwa hiyo pia tukaangalia jinsi ya kununua na jinsi ya kuuza, umeona? Na tumetoka hapo tukaangalia pia upande wa network nyingine, tukaangalia BNB, lakini tukaangalia pia na Solana. Network nyingine kutokana na muda hatuwezi tukazungumzia network zote. Ningezungumza network ina maana namaanisha Solana, namaanisha Ethereum, namaanisha na network zingine kama hizo ambazo tumezungumzia zile ambazo ni the main zinazotumika sana, watu wanazitrade sana. Kwa hiyo hapo ndo tumezungumza leo. Kesho tutaenda kuangalia hii, hata niuliza swali sija kauliza swali la kesho. Kesho tutaenda kuangalia wapi utazipata hizo shitcoin, lakini tutaangalia shitcoin yenyewe ni nini, ni namna gani, ni trading yake inafanyikaje. Hapo tumeangalia kwa juu juu, lakini pia tutaziangalia hizo sarafu unaweza kuzipata wapi na ukawezaje ili uweze na wewe ndio kusema unataka kwenda kununua na vitu vingine. Tutaangalia katika darasa la kesho. Kwa mtu mwenye swali ambalo linahusu darasa la leo, namkaribisha uweze kumaliza darasa letu la siku ya leo. Karibuni sana. Karibu, kama una swali tunaweza kuwasha mic ukauliza.
Hello, teacher.
Yes, karibu.
Hello. Mimi nilikuwa na swali, nilikuwa nataka nijue kwamba hivi waga wanaibiwaje hela? Kwa mfano sasa umeweka kwenye hela yako kwenye Trust Wallet au kwenye Binance, watu waga wanalalamika sana wanaibiwa. Wanaibiwa kwa mfumo gani?
Okay, swali zuri. Natamani nipate muda wa kulielezea, lakini acha nilijibu hapa hapa. Tunapozungumzia utapeli, yani kwenye crypto utapeli ni mwingi sana. Yani ni mwingi sana. Na sikwambii kwamba nakutisha, ndio uhalisia. Na hii issue inakuja pale tu kwa watu wasiokuwa na knowledge na haya mambo. Na watu ambao wanafanya utapeli wala sio watu ambao hawaielewi crypto. Ni wale watu kabisa ambao crypto wanaijua vizuri. Kwa hiyo wanamjua kabisa huyu mtu ambaye anafanya haya mambo hayaelewi, yani ni beginner, haelewi chochote, ndio wanaanza kufanya utapeli. Na siku zote mtu ambaye akisha kuzidi elimu ni rahisi sana kukutapeli, tofauti na wewe ambao haujui. Yani ni rahisi sana kukutapeli, tena kutapeli vizuri kabisa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinaendelea kwenye crypto. Sasa ili uweze kuepukana na huo utapeli, kwanza kuna vitu ambavyo unataka kufahamu. Kitu cha kwanza, kabla ya kuanza kufanya hii crypto, kwanza tafuta elimu. Yaani ni mara mia kama una pesa zako na mtaji wako, lipa watu, invest kwenye knowledge kwanza. Yaani hakikisha umejifunza teknolojia yote, umeielewa. Hicho ndio cha kwanza cha kufanya usitapeliwe, kwa sababu utaweza kuelewa kwamba pesa zangu inabidi nizifanyeje ili ziwe salama, wallet zangu inabidi niziwekewekeje, sijui nikifanyaje ili niwe katika safari ninavyoifanya. Kuna vitu ambavyo natakiwa nifanye na kuna vitu ambavyo natakiwa nisifanye. Kuna vigezo ambavyo natakiwa nizingatie ili niepukane na utapeli, na kuna vitu ambavyo natakiwa nizingatie. Na kuna vile vitu ambavyo unajifunza, zile tips za kuwa kama hizi zinakuepusha. Matapeli wapo aina nyingi. Kuna wengine ambao wanaweza, kwa mfano, mtu anaweza akakutapeli kwa kushare taarifa zako. Kwa mfano, unapofungua wallet kuna maneno 12 unapatiwa. Yale maneno 12 ambayo unapatiwa hutakiwi kuyampa mtu yoyote, yani mtu yoyote. Yani ile ni security na ni naweza kusema namba yako ya siri ya benki, tena namba ya siri ya benki mtu ukimpa huko, yani anakuwa kama vile bado haja kuibia vizuri. Yani ni kama vile umechukua na kadi ukampa na password na sijui ukampa na jina, ukampa sijui na uso wako akaenda nao. Yani ni sawa na hivyo ukimpatia maneno 12, maana unakuwa ushampa access ya kila kitu. Anakuwa na uwezo wa kuingia ndani ya wallet yako na akakuibia. Sasa watu wengi wanakuja inbox wanadanganywa kwamba Yaani kuna matapeli sasa. Matapeli kuna ni wazungu sasa, yani wanajua kabisa kutapeli, yani wa professional. Kwa anakuja na kudanganya, kuna fursa hii fursa ukiweka hapa taarifa zako nitakufungulia account, utakuwa unaingiza kila siku sijui dola, ila anajua anakukusanya, anajua na tamaa, unampigia kwa dola 10, unasema hapa, anaanza kuambia kila siku utatengeneza dola 100. Kwa hiyo maneno yako mbili nipe ni login, kisha login, yani anakuja Kiswahili Kiswahili ambacho yani anakuzunguka kiasi kwamba anajua kucheza na zile hisia zako za tamaa. Sasa anajua una tamaa, anacheza na zile hisia zako za tamaa zile zote, unakuta amekushawishi. Kwa hiyo kitu cha namba moja, kuepuka utapeli. Mtu yote ambaye atakufuata inbox kwa lengo la kushawishi shawishi, sijui join hapa, sijui bonyeza linki hii, sijui connect hiki, jua unaenda kupigwa. Kwa kuwa makini, usiconnect akaunti yako pamoja na site yoyote usio ifahamu. Yaani usiconnect akaunti yako, yani hiyo wallet yako, sijui exchange yako, usije yoyote usioifahamu. Kwa nini tunasema tunazofahamu? Kwa mfano nimekueleza hapo kuna hiyo ambayo ni special swap. Hapo hiyo ni site special kwa sababu tunaitumia kwa ajili ya kununua na kuuza. Kuna nyingine inaitwa PooCoin, kuna nyingine inaitwa DexView. So hizo ni ambazo ndio official zinafahamu. Unapokuta mtu amekuletea site tu halijulikani ni site gani, anakuambia sijui connect, ukisha connect sijui utakuwa unafanya nini. Jua moja kwa moja ana lengo la kufanya la kutapeli. Maana unapo connect tu account yako, ina maana yeye anaweza akapata access ya kuingia mpaka kwenye wallet yako na akaweza kuchukua zile pesa zako na akaondoka nazo. Kwa mtu watu huweza kukuibia kwa namna yote kama tu hajapata zile taarifa zako, yale maneno 12 au hujaweza kuconnect tu account yako pamoja na site zake. Kuna vitu hivi ambavyo ndio vinawafanya watu wanatapeli. Lakini kitu kingine tu ni tamaa. Mtu anakufuata anakuambia, ehe, vipi una account ya crypto? Ninayo. Okay, so kuna fursa hii, ukijoin tu kila siku utakuwa unapata dola 100, sijui kila siku utakuwa unapata dola 10, kwa unabonyeza tu hapa nini, kila siku unapata. Kwa hiyo yule mtu anaanza kuona kumbe mambo ni rahisi tu, ukibonyeza hivyo unatengeneza account yake pale inasoma dola 500, dola 600, alafu mwisho wa siku anakuja anaambiwa zimeshafika dola 1000. Sasa anaona hapa ni anaambiwa ikifika dola 2000 unatoa, anaona kama utajiri wenyewe si ndio huu, na unasema kwenye crypto kuna hela. Zimeshafika dola 1000 anaenda kutoa na anashindwa kutoa. Yule ambaye alimletea fursa anamwambia hapa, ili utoe inabidi uweke dola 100 tu, kaka dola 100 tu unaweza uka withdraw hela yako. Kwa hiyo mtu anaona ni kaka dola 100 natoa dola 7,000 au dola elfu ngapi, anaenda anaweka, na mwisho wa siku anapigwa. Vitu kama yani zile tamaa tamaa mara nyingi ndo zinawafanya watu wanatapeliwa. Kwa hiyo wengi wanatumiaga njia za namna hiyo kuwashirikisha fursa za kitapeli ambazo wanaziita ni crypto, lakini kumbe sio crypto, ni site wameyatengeneza, wameyaita crypto, wamewekea majina hayo zile wakiita. Lakini crypto ni hicho kitu ambacho tumezungumza, utaona ni wallet, alafu crypto unafanya wewe, yani asikwambie mtu kwamba, au kitu kingine ambacho watu wengi wanatapeliwa, mtu anakufuata anakuambia ukiwa sina dola 100 ukanipa mimi kila siku nitakuwa naendesha akaunti yako, sijui kila siku nitakuwa nakupa asilimia ngapi ya pesa yako, sijui kila siku nitakuwa nakuhakikishia kila siku unapata sijui dola 30, sijui dola ngapi, na anakuambia ukiongeza mtaji zaidi kila siku nitakuwa unapata dola 100. Au ukisikia tu ni Kiswahili Swahili cha hivyo, kuwa makini, jua unaenda kupigwa. So kuna hizo nyingi za utapeli, lakini hizi ndo zile main sana ambazo watu wengi wanatapeliwa, na hizo zote wanatumia tamaa, mtu akiona anaenda kupiga hela, na hapo hapo ndipo watu ambapo wanaenda kutapeliwa. So aina nyingi ni sasa, mtu anakufuata inbox, atakwambia connect link, atakwambia hata pesa yako nikuendeshee, baada ya siku ngapi umetengeneza kiasi kikubwa, ambacho ni kitu ambacho hakipo kwenye crypto. Crypto unatakiwa kujifunza na kufanya wewe, wala usimpatie mtu pesa yako eti akakufanyie, sio akakuendeshee, sio akakufanyieje. Upo uwezi upate sana hata kwenye upande wa forex. Watu wengi wamepigwa sana kwa njia hiyo. Siweka hela yako hapo ndani ya wiki ngapi, sio utakuwa unapata asilimia ngapi, wanaweka mwisho wa siku yule mtu anapotea. Kwa hiyo kuna aina nyingi ya utapeli, lakini hiyo ndo main. Hapo nimejibu ile swali kwa kirefu kwa sababu ni kwa maslahi yako na kwa wengine ambao hawajauliza. Sababu kama una swali lingine karibu. Kama huna swali, karibu mtu mwingine mwenye swali. Tuko nje ya muda. Be free kuuliza swali kwa sababu tunapohama hapa kesho tunaenda kwenye kitu kingine nyuma, na tunataka tumebaki mbili tu kumaliza. Kwa hiyo unapoacha kuuliza swali jua ndo unaendelea kupitwa na fursa hiyo.
Hello.
Karibu.
Brother samahani, kwanza napenda kushukuru kutokana na presentation yako. Swali langu, nimeweza kuona kwamba hapo umeonyesha kuna wallet mbili special kwa ajili ya kufanya trading ya shitcoin. Sasa nilikuwa naulizia kwenye non custodial wallet kwenye ambazo zinapatikana kwenye exchanges, let's say kama Binance, lakini kule kuna Web3 yao wallet kule.
Je, tunaweza tukatumia zile wallet kwa ajili ya kufanya hiyo shitcoin trading? Swali langu ndio nauliza hivyo.
Hapana. Hapana.
Kwa nini?
Lazima utumie hizo wallet ambazo nimezielekeza kwa sababu kuna baadhi ya features ambazo utazikosa kule. Yes, wameianzisha juzi juzi tu hiyo ya Binance na hizo nyingine. Kwa kuna features ambazo utazikosa kule.
Ah, sawa, asante.
Okay, kuna swali lingine?
Amani, mimi nipataje kuuliza.
Yes.
Mfano ukipokea coin kwa mfano ukanunulia Binance, unaweza ukaitransfer kuipeleka kwenye Trust Wallet?
Yeah, utakuwa umechelewa kujoin kwenye darasa. Hicho kitu nimekizungumzia pia kwenye darasa la leo, ni kitu ambacho kinawezekana ndio.
Amani, nimechelewa hapa, nimekuta darasa limeshaanza.
Yes, inawezekana, inawezekana. Karibu swali lingine la mwisho ili tuweze kufunga. Kama kuna mtu ana swali ambaye anauliza kabisa.
Hapo naomba nataka kuuliza swali jingine.
Okay.
Samahani, kama mfano kama sasa hivi halving imeshaanza au bado?
Having ishaanza kutoka tarehe ngapi ilikuwa? Sijui 20 mwezi wa 4.
Sasa hivi maana yake naweza kuchukua coin kwa muda huu uliobaki.
I think ile issue ya kuchukua token ilikuwa ni ya kununua before, lakini kwa sababu sasa hivi bado sababu panda sana, unaweza nikasema haujachelewa sana kuchukua kwa sasa hivi, kwa sababu zitaendelea kupanda. Bado soko halijachangamka kiasi hicho cha kusema kwamba halving ndio imenoga, so ni mwanzoni kabisa. Kwa hiyo una uwezo, sababu bado zipo chini, unaona kama soko leo limeshuka kabisa. Kwa hiyo bado mtu ana wakati wa kununua sarafu mbalimbali.
Sasa.
Okay, kama hamna swali lingine basi niwatakie watu ambao mmeweza kujoin hapo, tumejifunza hicho kipengele. Kesho tunaenda kuangalia kitu kingine, so msikose na tujoin kwa wingi ili kidogo tu tuna yani tuwe speed tunapoanza ili tu tunatumia muda, tunaenda kwa muda yani. So hiyo ndio kitu ambacho tunasisitizia. Kwa siku ya leo niwatakie siku mwema, tutaendelea kesho.